Lakini ninachokutana nacho huko ndio kinanifanya mimi kutwa nawaza hapa. Yaani wanaponiona mimi wananidai nirudishe mtoto wao. Madai yao ni kwamba alipo mtoto wao mimi ndo napafahamu. Samiri labda kama kumchukua nimemchukua mimi, kama kumtorosha nimemtorosha mimi, wakati mimi mwenyewe naenda kule kwa nia hiyo hiyo ya kuwauliza kwamba Samiri yuko wapi. Lakini tena bado mzigo umenigeukia, naanza kudaiwa mimi Samiri. Hivi furaha inatoka wapi hapo Joshua ndugu yangu?
Pole sana dadangu. Pole sana.
Asante.
Lakini isifike mara sasa unawaza sana. Yaani unawaza kiasi kwamba yani mpaka mimi mwenyewe najisikia kukosa furaha. Wewe ni dadangu, tunacheka vizuri. Eh? Sasa ninapokuona katika hali hiyo, binafsi mimi najisikia vibaya. Naomba tu relax dadangu. Kuwa na amani. Hebu ondoa mashaka. Na hili swala dadangu, naomba uniachie mimi. Mimi nitalifanyia kazi. Sawa dadangu? Nitalifanyia kazi sababu hata baba mwenyewe ameahidi kwamba atanisaidia kwa ajili ya kumtafuta Samiri. Sawa dadangu. Lakini mimi napenda sana muda wote uwe na furaha. Lakini ninapokuona katika hali hii, mimi mwenyewe yani nabaki na majonzi.
Ni kweli.
Umeelewa?
Hata mimi Joshua siipendi hii hali. Napenda kama vile nyewe tukikaa, tunaongea, tunacheka, tunafurahi kwa pamoja. Hiyo ndio inakuwa hali nzuri. Lakini kitendo cha mimi mwenyewe kukaa hivi mkono na shavu kutwa pia kinanitesa. Yaani sio maisha mazuri kabisa ya kukosa furaha. Lakini madhali umenipa matumaini kwamba utashirikiana na mimi, na kama ulivyoniambia kwamba wazazi wangu nao wamesema wapo tayari watashirikiana na mimi, basi mimi nitashukuru. Huenda tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Mungu anaweza akajalia Samira akapatikana, ili na mimi niwe na furaha, niwe na amani.
Ah, furahi kabisa dada. Yaani wewe kuwa na amani. Sawa lakini.
Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu. We mme wangu.
Wala sijaua mimi.
Ha, kwani vipi?
Wewe umetoka shamba?
Hasa shamba mimi nikafuate nini wakati wewe ndio ulienda shamba kulinda?
Kwa hiyo wewe hujaenda shamba?
Sina mdogo wangu. Nimekuita, nataka niongee na wewe. Kijijini ndo hapo ushafika. Upo? Nachotaka kukueleza, kijijini naheshimika. Kijijini na jina langu. Kwa hiyo ulivyoyabananga kwa mumeo, mimi hapa sitaki kuyasikia. Sawa? Timbwili umeshalianzisha huko mjini. Mhuni wewe, kufumaniwa wewe. Hutulii mama, nasikia habari zako, hutulii. Macho yako yako juu kama darubini. Kwa uhuni wako sasa ukayaribu, ukatabana uko mjini, ukajua dadako na gorofa, ukajua dadako na mjengo wa maana. Hapa ndo napoheshimia.
Wewe hujaenda kule? Ah, basi. Ng'ombe washaenda?
Ng'ombe wataendaje wakati wewe hujaenda kuhesabu?
Kumbe ng'ombe mpaka ahesabiwe. Juma yupo?
Juma yupo. Maneno unaniambia ya mbele ya nyuma ya nyuma ya mbele. Mbona unaniweka njia panda mme wangu, kuna nini?
Lakini mimi sijaua mimi wala. Sijaua mimi wala sijui kwa. Sijaua. Sijaua sio. Si usiku.
Mme wangu. Kuwa nini? Kwani huko umeua mwizi wa miogo umemuua?
Hebu sikiza mke wangu. Masiwa makudua. Hebu nenda fanya mpango hesabu ng'ombe.
Watoto waende machungani. Umesikia? Kwa sababu ng'ombe waende machungani. Nenda basi fanya hivyo mke wangu.
Kwa hiyo maisha unazoea huko mjini hapa hayapo. Ukae kwa kutulia, ukae kwa kuniheshimu. Hapa mimi ninapokaa nitakusikize ninavyotaka mimi. Uhuni wako huko. Hapo unakaa kwa heshima, naheshimika mimi. Nadhani unajua kana shemeji yako. Anaheshimika hapa. Kwa hiyo usije ukatuzalilisha. Tunajulikana kote hapa kijijini. Usije ukanizalilisha, sina. Sawa, sijui umenielewa?
Nimekuelewa ndani.
Ehe. Tena ukaona watu wamepita kaka kaka, kazi ya kudanga, wewe umedangana wewe, kesho umedangana, sio mjini hapa. Utarogwa nakwambia hapa kijijini. Utarogwa peupe. Ndio sasa kama umekuja hapa mimi nitatafuta pa kukupeleka, nitakupeleka wapi? Usubiri kifo tu.
Sasa jamani, nimekuiteni hapa kama mnavyoona ndani tuna mgonjwa. Mimi shamba nataka nikapalilie mahindi, umenielewa? Maji hakuna chooni, umeona? Sasa nataka maji mjaze huu mtungi wa uwani na huu mtungi wa ukumbini hapa mujaze maji, sawa? Ehe. Na huyu mgonjwa zile nguo zake zile umeziona kama kidogo zimekuwa zina damu zile. Nguo zako mimi naona wewe kama zinamtosha. Sawa? Kwa hiyo utampa shati japo na suruali, sawa? Ehe. Alafu lile panzia lako utafungua kidogo japo kwa hewa ingie kwa yule mgonjwa, sawa? Ehe. Sasa basi mshughulike na kuhusu maji haya. Sawa?
Sasa mjomba, kazi za hapa nyingi sana muongeza mtu.
Kwani wewe hapa kumjiua kwako wewe kwangu mie?
Wewe.
Mimi ndo nachagua kukaa mtu hapa, sio wewe. Sasa ulitaka tumtupe. Nimekwambia kauli yako hiyo kwangu siku moja utapaona moto hapa. Sitaki mtoto asiyekuwa na nidhamu hapa. Sawa? Huu mji wangu mimi nisikilize kile ninachokisema mie.
Dada, basi mwenzako jana nilivyotoka hapa, nimetembea kufika hapo katikati, mvua hiyo, nikajificha kwenye nyumba za watu. Nimekaa mvua yenyewe haiishi. Nikaamua tu niondoke. Nafika barabarani nimepanda gari, foleni hiyo. Kwa hiyo nimefika nyumbani dada usiku, usiku sasa nimechoka nikawa nimelala tu tena. Hey, dada. Dada. Sinaongea nawe dadangu.
Niko mbali kweli ndugu yangu. Unasemaje mdogo wangu?
Oh jamani dada pole.
Asante.
Ah, tuachane basi nayo nilikuwa nakuhadisia. Mimi ndio nileta hapa hasa dada. Mimi nileta jambo moja tu. Mimi nilikuwa nataka tumshirikishe shemeji kuhusu kupotea kwa Samiri dada.
Mdogo wangu, kumbuka toka awali tulisema tusubiri. Shemeji yako hivyo alivyo leo nakuja kumwambia. Nakumbuka muda mrefu hayuko hapa nyumbani. Nikija kusema tujui nimpigie simu ndio nimueleze hili jambo. Unadhani kitatokea nini? Mimi nadhani tuendelee tu kumtafuta.
Sawa bwana?
Ndio.
Sio wewe umekuja hapa kunipangia mimi sheria. Hapana. Unanielewa?
Nimekusikia.
Na kila siku nakukanya kauli hii, lakini hutaki kunielewa. Sawa?
Chande. Alafu kingine mtu mkubwa alikuwa anakuambia kama hivyo hutaki kubishana naye. Watu wakachokwambia kitu tayari unatimiza tu unatekeleza basi.
Hivi kila siku tunakufundisha swali hili moja. Kwa nini unakuwa mkaidi? Huyo alikuwa ndani binadamu mwenzetu. Na yeye ana haki kusaidiwa. Tumemuokota. Eh? Hatukujua babake, hatukujua mamake, hatukujua hata madhira yaliyompata. Umeona? Tumemstiri mpaka sasa kidogo afadhali. Sasa wewe unataka huyu mtu tumwache tusimsaidie?
Lakini jamaa mpaka kazi nyingi mtu mtu.
Sasa kama kuongeza mtu nifanye nimtupe, nimekwambia kelele nitakupiga kibao. Sawa?
Ndio.
Nendeni mkashughulike kwanza na hivyo vitu.
Kwa kitambaa chake kitu.
Kitambaa kile vua, msafisheni kitambaa na kile kitambaa mkifue.
Pengine Mwenyezi Mungu akaleta heri yake, hata atakaporudi yeye basi atamkuta hapa nyumbani.
Dada, sehemu zote tumemtafuta mtoto hapatikani. Tumeenda mahospitalini, tumeenda polisi, mtoto hapatikani. Tumshirikishe tu shemeji dada.
Atatuelewa.
Kwa kweli kwa lilipofikia hakuna jinsi. Mimi nikuombe tu basi nisaidie Maua kumwambia. Maana najua hapa saizi nikimwambia mimi hapa lawama zote nitabebeshwa mimi. Maana utafikiri Samiri ni mtoto mdogo wa kiasi gani. Nitaambiwa labda nilimfokea, labda nilimfukuza nyumbani, labda sijui nimemfanya nini, labda nimemnyanyasa. Shemeji yako unamjua.
Dada, mimi naona bora uanze wewe. Lawama si mzigo dadangu. Atatuelewa tu. Mimi niko nyuma yako dada, wala usiogope.
Haya, nitamweleza.
Swa Mungu atatusimamia dada. Omba Mungu, ujaribu tu kumwambia.
Nitamweleza.
Itakuwa vizuri dada, tutasaidiana. Mimi niko nyuma yako dadangu. Yatakuisha tu, hakuna jambo lisokuwa na mwanzo likakosa mwisho.
Haya, ndugu wangu.
Sawa dada, kama umenielewa mimi nashukuru.
Tunda mwanangu.
Abe mama.
Nadhani babako alikwambia kuhusiana na majibu yako ya kazi.
Mimi mpaka sasa hivi najitahidi na tunamtafuta. Wakati wote tupo huko kazini, basi sisi huko tunaendelea na kumtafuta Samiri, mwisho atapatikana tu. Usifikiri hata kama ndugu zao Samiri nao kwamba wao wameacha kazi yetu wanamtafuta Samiri tu. Kazi zao wanafanya kama kawaida. Wewe chukua jukumu lako la kufanya kazi, ama sisi tuachie jukumu la kumtafuta Samiri. Mbona inawezekana hilo?
Ndio mama, tuliongea.
Sasa kwa nini unapinga kwenda kufanya kazi huko?
Mama, hivi mimi mama niondoke, nitoke hapa mjini kwenda kijijini kufanya kazi, ila hali unajua kabisa mpaka leo Samiri hajapatikana.
Unachokisema ni kweli, lakini mwanangu, hebu fikiria mara mbili kwanza. Samiri wewe sio mumeo. Kusema labda pengine ukiondoka huku watu watasema Samiri wewe alikuwa ni mwanaume wako tu, hata barua hapa nyumbani bado alikuwa hajaleta.
Tandimuna jada vele kwa chwenta na mwana vele kwa chena mbele na mbele jada na mbele na mbele jada na mbele na mbele jada na mbele na mbele jada nembe akula.
Mama. Jambo. Jambo.
Karibu.
Asante mama kwa taarifa kuhusu Jada.
Jada.
Ndio mama.
Jada yuko wapi? Yuko wapi Jada? Twende nipeleke. Sababu nanitafuta kweli mwanangu, twende nipeleke kuliko muone.
Nimeona kabisa kutoka gari la polisi. Gari lenyewe mama limemtoka kwa mgo mchungu. Na amepaki kutoka gari nimeona kwa macho yangu na amefungwa kamba.
Kwa hiyo gari la polisi?
Ndio.
Gari limetoka kwa mgogo mchungu.
Kwa mgogo mchungu.
Hivi mgogo mimi ananitafuta nini?
Samiri alikuwa ni mwanamume wako tu, lakini sio mwanaume kwamba aliyekuoa. Kwa nini usiende kufanya kazi mwanangu? Hivi kweli unataka kuacha kazi? Kazi ambayo sisi tumehangaikia kabisa Tunda. Unajua sasa hivi utafutaji wa kazi ni mgumu sana. Mwanangu. Hebu lifikirie hili mara mbili mbili kwanza.
Kwa hiyo mama, kwa kuwa Samiri hajanioa ndio nisiendelee kumtafuta. Niondoke kijijini kufanya kazi, na huku mjini Samiri hajulikani wapi alipo na wala dalili ya kupatikana hakuna. Hivi mama, kweli tanigia akilini hiyo? Mimi hiyo
Kwani mimi aliniuma swala la Samiri kutokuonekana? Kikubwa mwanangu, nachotakiwa ni kumwombea tu dua ili Samiri aweze kupatikana akiwa hai au amekufa. Lakini ukisema wewe uache kwenda kufanya kazi mpaka apatikane Samiri mwanangu, hivi hiyo kazi kweli utakuwa unayo mpaka Samiri akiwa amepatikana?
Yaani mama, mimi hata kama mtu ananiambia nichague kumtafuta na Samir ama kwenda kufanya kazi, mimi bora kumtafuta Samir. Kazi a a.
Mm?
Yaani bora tu nikae hapa niendelee kumtafuta Samir mpaka mwisho wa maisha yangu kuliko ni kwenda kufanya kazi huko.
Kizuri. Basi wewe fanya kile ambacho unataka kukifanya. Sasa ninachotaka kukwambia, hichi ambacho ninachotaka kukwambia leo kitaishi sana ndani ya moyo wako. Mimi sina uchungu na Samiri, si ndio? Usinishirikishe jambo lolote. Fanya vile ambavyo unavyotaka wewe.
Yaani ndio amenigeuka.
Yaani mimi ninahangaika kumtafuta mwanangu, yeye kankamata huko kamfunga kamba kampeleka Lupango. Kweli jamani? Na we mwanangu, leo siku ya nne, siku zote hizo umeshindwa kuja kuniambia kweli?
Mama, mimi nilikuwa naogopa Mugo Mchungu atajua angeja kukwambia.
Mjukuu wao wamemchukua, mtoto wao amekataza kuona mtoto wangu mimi. Leo tena ninapata taarifa eti Jada amekamata, wamemfunga kamba, wamempeleka Lupango. Mmogo mimi ananitaka nini? Nenda mwanangu, mimi ninashukuru kwa taarifa.
Mama naenda.
Haya sana. Yaani Mmogo nitakachofanya mimi. Mmogo, familia ya Mmogo mimi inanitafuta. Eh? Hivi mimi nimewakosa nini? Kwanza kuzaa nao au kosa langu mimi nini? Eh. Nitawaita huko. Hawanijui vizuri mimi. Hawanijui kabisa. Mimi mbona nitakwenda, mimi naogopa kitu. Yaani mimi sijali. Yaani wamenichokoza hapa mimi sijali.
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba kuzurumiwa alonacho, kupewa sonacho, kinguo ni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha,